Karibu tena kwenye channel yetu. Na zifuatazo ni hatua ambazo unatakiwa kufuata unavyokuwa unatazama matokeo ya darasa la saba kwenye simu yako ya mkononi kwa mwaka wa 2023. Tafadhali zingatia kufuata hatua zifuatazo. Ukishawasha data ya simu utafungua Google ama wengine watafungua Google Chrome, inategemea unatumia browser gani kuingia kwenye internet. Na ukishafanya hivyo kwenye searching engine, sasa kwenye uwanja utakachotakiwa kufanya, utaingia moja kwa moja kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hiyo uta search ama utaandika pale kwenye searching engine, utaandika NECTA kama inavyoonekana hapo. Utaandika NECTA kwa herufi ndogo, then uta search, na ukisha search moja kwa moja kurasa mbalimbali zitafunguka like this. Ziko kurasa nyingi, lakini ili kupata matokeo haya kwa namna ambayo ni rahisi zaidi, tutaingia kwenye ukurasa wa NECTA ambao ni www.necta.go.tz. Kwa hiyo utabonyeza hapo na usibonyeze sehemu nyingine tofauti na hiyo. Ukisha click moja kwa moja, hii ni page ama ni ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Unachotakiwa kufanya, utaingia kwenye menu. Kwenye hii page kuna sehemu ya menu, na moja kwa moja utabonyeza kwenye sehemu imeandikwa results. Unavyotakiwa kubonyeza, una long click. Long click ni pale ambapo unaibonyeza lakini ukiwa umeshikilia hilo neno, usibonyeze na kutoa kidole haraka zaidi, hapana. Long click, hilo neno limeandikwa results, na ukishafanya hivyo itatokea matokeo ya mitihani tofauti tofauti. Kwa mitihani ya darasa la saba tutabonyeza sehemu imeandikwa PSLE, ikiwa inamaanisha Primary School Leaving Examination. Tutabonyeza hapo na moja kwa moja mitihani au matokeo ya mitihani tofauti itafunguka miaka mbalimbali. Ikishafunguka like this, unachotakiwa kufanya, utakuja kuingia kwenye mwaka wa 2023. Utaangalia kwenye mwaka wa 2023 na utabonyeza neno limeandikwa click here to view. Utabonyeza hilo neno moja kwa moja. Ukishafanya hivyo, ni mikoa itakayofunguka. Utachagua mkoa ambao mtoto wako amemalizia darasa la saba. Utachagua mkoa na moja kwa moja ukishabonyeza mkoa, halmashauri za mkoa husika zitafunguka. Kwa unachotakiwa kufanya, utakuja kubonyeza halmashauri ama utabonyeza wilaya ambapo shule unayotaka kuiangalia au unapotaka kuangalia matokeo hayo ipo. Ukishabonyeza wilaya, moja kwa moja shule zote za kwenye wilaya husika ulioichagua zitafunguka kama inavyoonekana hapo. Sasa unachokifanya, hizi shule zimepangiliwa kwenye alphabet. Kwa unachotakiwa kufanya, utatafuta shule ambayo unataka kuangalia matokeo kwenye wilaya husika, na moja kwa moja ukishafanya hivyo utaibonyeza. Utabonyeza jina la shule ambapo unataka kuangalia matokeo hayo, na moja kwa moja utaweza kupata matokeo hayo pindi tu yatakapokuwa yametoka. Hiyo ndo hatua ambazo ni nyepesi na rahisi zaidi ya kuweza kuangalia matokeo ya darasa la saba kwa mwaka wa 2023 pindi tu yatakapokuwa yametangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe. Unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu. Unaweza ukashare pia video hii, ukalike.